Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Mwaipopo TV. Leo nimetembelewa studio kwetu na mhubiri au shekhe maarufu Tanzania na nje ya Tanzania. Anaitwa Abubakar Kada. Huyu bwana ni mwanahistoria. Sasa leo tutazungumza kama Watanzania, hatuzungumzi kama viongozi wa dini au wahubiri wa dini.
La shaka.
Naam, tunazungumza kama Watanzania wenye haki. Uislamu ni dini ina miongozo yake mizuri kabisa. Bwana Kada au Sheikh Kada, Sheikh Abubakari, kumekuwa na maneno mengi kwenye YouTube, mitandao mbalimbali ya kijamii.
Naam. Naam.
Watu wamekuwa wakimsema rais kwa ubaya, wakitengeneza magrupu. Nataka tusimame katika haki. Wewe ni Muislamu, usibebe mtu, lakini simamia ukweli.
Naam.
Je, Rais Samia anafaa kuungwa mkono au hafai? Na je, kama anafaa kwa vigezo vipi? Na kama wale wanaosema hawafai, mbona wameshindwa kutoa vigezo vya kuwafanya Watanzania Samia Suluhu Hassan na serikali yake wakataliwe? Hebu tuanzie hapo. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafaa kuungwa mkono kwa kigezo kipi? Na anapopingwa kwa vigezo vipi? Alafu tuvilinganishe. Tuanze na hapo.
Naam, kwanza nishukuru kama ulivyotoa utangulizi mzuri kwamba leo kama sisi wa Tanzania vile vile tuna haki ya kutoa maoni yetu na kuzungumzia hali ilivyo, kwa sababu nimesikia hata kwenye baadhi ya mitandao kuna watu hawataki baadhi ya watu watoe maoni.
No.
Nimesikia wengine sijui asiongee madam kastafu, asiseme, akae kimya. Lakini hao hao ambao wanazuia wenzao wasitoe maoni wanatoa nyaraka mbalimbali za kushauri na kwamba serikali ili ifanikiwe iwe na vitu vigezo 1 2 3, lakini wanazuia wengine kana kwamba wao sio Watanzania.
No.
Yaani hao washastaafu wakae kimya wasiongee chochote, lakini wao wanashauri. Kwa hiyo nafikiri kwanza, kabla sijaingia katika swali lako la msingi kusema kwamba Mheshimiwa Rais anafaa au hafai kwa mujibu wa vigezo vya hao wanaosema, niseme kwanza, nitangulize msemo unaosema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Unapigwa mawe
Kwa kuonesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kina Mheshimiwa Kikwete na CCM wote kwa ujumla wamefanya mambo yenye mashiko.
bila shaka. Yaani ukiona kama umekaa sehemu watu wamekaa kimya, kwa hujafanya kitu,
Hauna athari yoyote katika uongozi wako.
kuna athari. Na ndio maana hata mitume waliitwa wachawi.
Na.
Muhammad aliitwa mchawi, Muhammad aliitwa kwamba Qurani yake ni uchawi, yeye mwenyewe muongo, Muhammad mwizi.
Na.
Bwana mtume alituhumiwa katika vita vya fulani kwamba kisanduku kilipotea, akasingiziwa mtume na wanafiki kwamba mtume kaiba.
Subhanallah.
Sasa ikiwa mtume wa Mungu kasingiziwa mambo hayo yote, itakuwaje kwa kiongozi ambaye ni binadamu na anafanya mambo yanayoonekana?
Ni binadamu.
Labda niseme kitu kimoja, hii nchi ina watu wengi sana.
No.
Kwa mujibu wa sensa iliyopita watu wanafika milioni 61. Lakini ndugu yangu Mwaipopo, leo wanaomkosoa rais ni watu wangapi?
Ni wachache sana, ila ni wapiga kelele tu.
Ni wachache, na hao wachache wenyewe ukiwachunguza jinsi walivyo ni wahuni.
No. Ni wahuni.
Ni wahuni kwa sababu gani? Mimi nilitegemea kidemokrasia kama tunavyosema. Kuna watu mbona wanaongea nchini na wapo.
Na.
Tumeona katika upinzani kuna watu wapo kama kina John Heche wanaongea, wakina watu wengine wanaongea, mbona wapo? Nani kawachukulia hatua yoyote?
Na.
Bado wapo wanafanya harakati zao. Lakini bado wimbi hili limekuwa kubwa. Lakini mimi niseme kitu kimoja kwamba maadamu rais anashambuliwa hivi, kwa hakika Samia amefanya kazi. Na ukitaka kulijua hilo, ndugu yangu Mwaipopo, na nilizungumza hili kwa dhati wala si kiushabiki, wakati marehemu rais aliyepita awamu ya 5 anaondoka, bwawa la Nyerere ambalo linazalisha umeme takriban megawati 2000 lilifikia asilimia 30.
Kwa mama amefanya 70% zote.
Asilimia 70 mama kafanya kamalizia bwawa. Wakati rais wa awamu ya 6 anaingia madarakani, mama yetu Samia, treni ya umeme SGR ilikuwa ndio kwanza imefika Morogoro. Sijui umenielewa vizuri eh? Lakini mama amepiga mpaka Dodoma, sasa hivi anapiga Dodoma mpaka Tabora, Tabora mpaka Mwanza, Mwanza Kigoma na maeneo mengine.
Anatengeneza jamani reli hiyo, mama huyo Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia anafanya kazi hiyo.
No.
Achilia mbali watu labda hawatujui, hawaoni au tusemeje.
Ni uhuni.
Ukitaka kulijua, angalia jiji la Dar es Salaam sasa hivi lilivyo.
Ndio. Limefunguliwa lote
Barabara zote ukianzia Tegeta kuja mjini, mwendokasi unajengwa, barabara zinajengwa. Kuanzia Gongo la Mboto kuja mjini, barabara zinajengwa. Ukianzia yani kwetu, kwa mfano mimi natoka maeneo ya Chamazi, mwendokasi ndio hiyo ishaiva, muda wote watu wataanza kupanda mpaka Mbagala.
mpaka Mbagala hiyo.
Mama ameleta basi, amemwaga basi za kutosha. Na hili nalisema sio kwamba naongea kiushabiki, kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika linaonekana.
Si watu tunaona
Sasa labda sijui, labda nisemeje, mimi niseme kwamba mama kafanya kazi. Kinachotakiwa sasa hivi, mama aliwahi kutoa mfano, alitoa mfano mzuri sana. Kama unakumbuka ndugu yangu Mwaipopo alisema ni chura kiziwi. Kwamba yeye hasikii. Kwa maana kwamba mama kashajua kwamba kazi anaifanya, lakini hawa watu wenye chuki binafsi. Na mimi nilisema hilo ndugu zangu kwamba imekuwa ni bahati mbaya kwamba rais binafsi analengwa yeye kama yeye. Sijui umeelewa vizuri eh?
Kwenye mashambulizi binafsi, chuki binafsi, mimi sikutaki wewe basi.
Ni chuki binafsi kwa sababu analengwa Samia kama Samia, kwa sababu mimi ninapojua rais ni taasisi. Samia hayuko peke yake, wala hawezi kufanya jambo peke yake, anafanya jambo na watu wengi. Na ili mimi kidogo huwa najiuliza sana. Najiuliza sana kwa nini rais huyu ambaye amefanya mambo makubwa, niseme, yani miradi anayofanya Samia ndugu yangu si ya kitoto. Nimepita leo maeneo ya Jangwani, nimeona sasa hivi jamaa wako site wanajenga.
Pamevurugwa pote
Wanapiga daraja kuanzia pale mpaka Magomeni.
mpaka Magomeni.
Hivi labda tuseme tu labda kwa roho safi. Hivi kwa mfano, na mimi sitaki kumkosoa mtu yote.
Ndio
Ile flyover ya Ubungo iliyojengwa pale Ubungo, ile thamani yake ni bilioni 250 pesa ya Kitanzania.
ile pale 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 tu bilioni 200.
Bilioni 250. Ni kazi kubwa sana iliyofanyika pale. Lakini nataka uniambie barabara ya mwendo kasi kutoka Gongo la Mboto mpaka mjini ni bilioni 400 na. Sijui umeelewa vizuri eh?
Same.
Kwa hiyo barabara moja tu ya mwendo kasi ambayo inatoka Gongo la Mboto inafika mpaka mjini, thamani yake ni gharama ya ujenzi na kazi yake kubwa itakayofanya inazidi daraja la Ubungo. Lakini hizo zote mimi sikosoi,
Ukosoe kwa sababu yote ni serikali moja, chama kimoja.
ya chama kimoja wanapokezana.
Ile wanapokezana tu watu.
Kwa hiyo hii hapa naonyesha kazi ya mama. Acha hiyo. Niambie barabara ya Tegeta mpaka mjini shilingi ngapi?
Ni pesa nyingi.
Ni pesa nyingi. Wakati ndugu yetu marehemu anaondoka, nakumbuka ili daraja la baharini linaitwa Tanzanite lilikuwa lijamalizika. Mama amesimamia limemalizika.
Ndio.
Na si hivyo tu, mimi nimetoka kwetu ni mkoani, mimi nimetoka mikoani. Mikoa yote Tanzania nzima, kila sehemu zahanati zinajengwa, mashule yanajengwa,
Mashule, elimu bure standard 1 mpaka form 6.
standard 1 mpaka form 6.
Chuo kikuu unapewa mkopo bila masharti.
Sasa mama ameshindwa wapi ili tumlaumu?
Ili tumlaumu.
Ingekuwa leo mishahara hakuna, watu hawalipi mishahara, watu wanaandamana, wamegoma, mishahara hakuna, tungesema mama kashindwa.
Yes. Vizuri sana. Na vyuo vikuu hakuna huduma, mahospitalini hakuna huduma, umeme shida, maji shida, lakini vyote vinapatikana kwa wakati.
Hakuna huduma, hospitalini hakuna huduma, umeme hakuna. Vyote vinafanyika kwa wakati.
Ajira mama amefungua.
Ajira zimefungua.
Rais Magufuli toka ameingia, hatumsemi vibaya Magufuli.
Bila shaka.
Watu wasichukue kwamba ni maadui Magufuli.
Hapana, hapana.
Magufuli rais, Rais Samia ni rais, Kikwete ni rais alikuwa, Mkapa alikuwa.
Naam. Ndio.
Wote wamefanya mema na chama ni hicho cha CCM na nchi ni hiyo hiyo moja, lakini kila mmoja tumpe haki yake, au sio ndugu yangu?
Wote wamefanya mema. Naam. Bila shaka. Haki yake. Bila shaka.
Sasa kama kila mmoja tumpe haki yake, ukiangalia mambo aliyofanya mzee Magufuli akayaacha, mama ameyafanya kwa spidi kubwa.
Naam. Bila shaka.
Mama kafanya kwa spidi kubwa. Sasa kwa nini tunamgeuza kuwa mama ni adui?
Ni adui kwa sababu walijua atashindwa.
La kwanza hilo, walijua atashindwa miradi yote aliyoacha Mheshimiwa Magufuli.
Atashindwa. Walijua hawezi.
Rais Magufuli ameingia miaka 5 hajatoa ajira hata sehemu moja.
Naam. Bila shaka.
Hatusemi kwa kumlaumu Magufuli, kila rais ana mifumo yake.
Naam. Bila shaka.
Rais Magufuli ameingia madarakani hajatoa ajira, hajaajiri hata mtu mmoja serikalini, zaidi ya kuwapunguza wale waliofoji vyeti, wala hajapandisha vyeo askari.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Rais Samia ameingia, askari wapandishwa vyeo, ajira kaajiri mama na kadhalika na kadhalika. Sasa huyu Alfred Polepole tukimgusa na yeye anasema Rais Samia hawamtaki, hata CCM wenyewe analazimisha.
Naam, naam, naam. Naam.
Hivi kwa haya tu CCM unaweza kumkataa Rais Samia?
Kwanza CCM atakayemkataa Samia huyo sio CCM.
Huyo sio?
Sio CCM. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Kazi yote hii ambayo tumeainisha hapa, achilia mbali makao makuu ya Dodoma, uwanja wa ndege wa Msalato ambao ni zaidi ya trilioni 1 na unaisha sasa hivi, umemalizika.
Ndio.
Sikwambii viwanja vya michezo Dodoma vinajengwa, Arusha vinajengwa. Hivi mambo haya yote ambayo mama ameyafanya ndani ya miaka 5, hivi kweli huyu mama awe hafai?
Hapana, kwa kweli tu wa kweli wa Tanzania.
Hapana. Ili kama kweli hatuna chuki, kwa sababu nimeona mpaka familia yake inashambuliwa.
Mtu kila siku Abdul sio la galili hivi sasa tuseme kweli. Wewe bwana Kade, wewe rais wa nchi, mwana wote tembea amevaa yebo yebo, mwana wote tembea na RAV4 barabarani.
Naam. Bwana.
Tuzungumze ukweli wa Mungu.
Shehe, nimeona picha moja, mtu mmoja anamshambulia mpaka mtoto mdogo.
Kweli?
Anashambuliwa eti mtoto anakula kilo 1, anatukanwa. Hivi kweli jamani, si ni chuki hiyo?
Jamani, kweli? Sasa Tanzania ndio inafikia hali hii.
Na mimi nahisi na mimi na ndugu yangu Mwaipopo naona hao watu kuna sehemu wanataka kutupeleka.
Ndio kuna sehemu
Wanataka kutupeleka sehemu, kwa sababu niseme hivi, hakuna mapungufu yote mama ameyafanya ya makusudi.
ya makusudi. Labda kibinadamu, Rais Samia sio malaika.
Ni binadamu.
Anayo, hata mimi ninayo, hata wewe unayo, hata mashehe wanayo, mapadri, maskofu, kama binadamu. Sasa Polepole anasema Rais Samia wakutaki CCM, lakini waliomweka pale Rais Samia ni CCM. Kwani kawekwa na mtu mwingine, sio CCM.
Mimi ndio mimi nashangaa.
Ule mkutano mkuu uliamua Rais Samia aendelee, sio mkutano wa CCM.
Wale walikuwa Chadema au walikuwa NCCR au walikuwa ni ACT?
Wale walikuwa ni Chadema. Ni CCM. Ni CCM.
Ni CCM. Sasa CCM gani asimtaka nani? Samia. CCM asimtaka Samia, si ametoka, tunamjua ameenda chama fulani na amepewa sehemu ya kugombea urais, alikuwa mtaki.
Alikuwa mtaki mama kwa chuki zake binafsi.
Tunamjua.
Alafu anasema mama, hiyo mikutano yote ya CCM eti anaenda kukusanya askari jeshi, polisi, vyombo vile vinavaa zile nguo. Hivi nchi hivi vyombo vya ulinzi wa usalama tunavyo vingapi?
Hivi
Wale watu ni wengi mno.
sasa kama hao
Ina maana umechukua askari jeshi wote nchi nzima. Inaingia akili.
hivi kweli hata nataka kutoka kwenye reli kwamba leo ionekane kwamba mama hafanyi kazi. Mimi kweli mimi niseme ukweli. Tu wa kweli, Sheikh Mwaipopo, umesha Dar es Salaam muda mrefu.
Ndio.
Wewe fanya mahesabu yako tu kuanzia miaka ile 2000 mpaka sasa Dar es Salaam iko vile vile kweli unavyoiona.
Hapana kaka. Nchi inajengwa. Tuzungumze ukweli, nchi inajengwa.
Pita Kariakoo uone
Kaka, taifa watu wanafanya biashara usiku na mchana, watu hawalali.
majengo watu wanajenga.
Mabasi yanasafiri usiku na mchana kuonesha nchi na usalama kutosha. Majengo yanajengwa, viwanja vinanunuliwa kila siku.
Leo useme eti nchi imefikia, kwa sababu mimi ninavyoona kwenye mitandao, yani wanavyoongea kama Tanzania muda wote, yani inaweza kuwa kama Kongo yani.
Kama
Au nchi imeshindikana, nchi ishavurugika, kama kuna vita.
hayo maneno wanasema watu 20 30. Watanzania tuko milioni 61.
61. Naam.
61. Wakisema watu 10,000 au 100,000 kulalamika, bado ni kama hakuna kitu.
Na nikomeshe Mwaipopo, hata 10,000 hawafiki. Hata 100 hawafiki.
Anayesema sana ni kweli ni Heche, John nani?
Naam.
John Heche ndo anayesema sana.
Na huyo Mange Kimambi huyo.
Mange Kimambi na huyu Fedhuli mkubwa huyu anayemtukana mama yuko Japani, dada mmoja Msambituna anatalanika huyu kwa sababu anavunja heshima ya viongozi wa nchi yetu.
Bila shaka.
Unapomtukana rais unavunja heshima nchi yetu.
Sana sana sana.
Unavunja heshima ya Watanzania. Ukimwataki rais unaiataki nchi.
Kwa sababu rais ni nembo ya nchi.
Tuzungumze tu kwa tuache unafiki. Yaani hata angekuwa rais ni Tundu Lissu, hatuwezi kupa nafasi umtukane.
Bila shaka.
Lazima tuoneshe uzalendo wetu.
Kabisa. Lazima tuonyeshe.
Ni watu wanne tu watano.
Tu wanaomtukana rais. Sasa kwa watu hawa wanne ndio tuseme,
Gwajima alisema aliipa serikali siku 10 hivi, kwa utaipa serikali siku 10. Na akasema atatoa mambo mazito. Yale ndio mambo mazito. Yeye unajua hiyo.
ila ametoa mama zito, amesema kwamba anataka makanisa yake yafunguliwe, labda ndio jambo zito anataka kulizungumza.
Alisema hayo ndio akasema kwamba atatoa makubwa zaidi yayo. Sasa mbona tukiona makubwa?
Atatoa jambo gani?
Hamna lolote. Kwani nchi ina jambo gani?
Hakuna lolote. Hakuna jambo lolote ambalo mimi naona ni tatizo. Kwa hiyo Mwaipopo, mimi niseme hivi, Watanzania wa kweli wako nyuma ya Samia. Watanzania wa kweli wako nyuma ya Samia.
Na mimi labda niseme kitu kimoja. Watanzania tusio watu wajinga.
Bila shaka.
Kusema kwamba mtoto wa rais ana maisha, hata angekuwa wa kwangu maisha atakuwa nayo. Siwezi kuwa na mtoto mimi na hela anashindia utumbo wa ng'ombe. Siwezi.
Haiwezekani, haiwezekani.
Au makwaru ya kuku siwezi.
Alafu kwani Samia peke yake ndio ameanza kuwa na mtoto?
Nashangaa.
Marais wote walikuwa na watoto.
Na hii ni kasumba ya Watanzania. Wewe ukumbuki shekhe, wakati wa Ridhiwani, wakati Kikwete rais, kila jengo Ridhiwani, kila basi Ridhiwani, kila nyumba ya Ridhiwani, kila kiwanja cha Ridhiwani.
Naam. Ridhiwani.
Sasa Ridhiwani baba yake amestaafu rais. Sasa kila nyumba ya Abduli, kila gari zuri Abduli. Acheni ushamba wa maisha wa Tanzania, baadhi yetu tutabaki kuhesabu maisha ya watu.
Na Mwaipopo, kitu kimoja nilichogundua nchi hii, yani kuna watu wenye roho mbaya sana.
Kwa roho mbaya tunayo.
Yaani kuna watu nchi hii hawataki mtu apate chochote.
Huwa ni ukweli kaka. Kwa roho mbaya tunayo, lazima tukubali.
Yaani wana ile kusema tukose wote. Husuda.
Husda.
Shehe Polepole ana husuda.
Polepole anauza. Tena Polepole na wasiwasi akizeeka atakuwa mchawi.
Ana husuda, ana husuda.
Mimi nakwambia ukweli. Polepole akizeeka atakuja kuwa mchawi sababu ana roho mbaya, ana husda, hata ukimwangalia uso wake.
Naam.
Mfano, nimemwona Polepole anasema kwamba oh, Samia amewabana Chadema.
Naam.
Hivi tukuulize, wakati wewe katibu mwenezi, Rais Magufuli kwa awamu ya pili anafanya kampeni, Chadema walipata nafasi?
Walipata nafasi wapi?
Rais Magufuli alisimama hadharani kabisa, simtukani na kukumbusha kwamba ndio utawala.
Sawa sawa.
Magufuli alisimama akasema wazi, mkurugenzi nakupa gari mimi, mshahara nakupa mimi, ofisi nakupa mimi.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Leo je, niambie mpinzani ameshinda, utanitambua? Sio mapambano alitangaza Magufuli na wapinzani?
Mapambano makubwa, mapambano makubwa sana.
Kama bunduki alipigwa Lissu na tuna wasiwasi wewe ndio uliyempiga.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Kwa sababu miaka yote siasa zinafanywa, hapajawahi kupigwa mtu bunduki.
Bila shaka.
Wakati tu wewe Polepole umekuwa katibu mwenezi wa itikadi na uenezi, Lissu kapigwa bunduki. Alafu ndio umepata agenda sasa hivi, tumuishi nani aliyefanya hicho kitendo?
Ni yeye. Yeye ndio mhusika.
Ni yeye ndio lilatibu hayo mambo yote ya kumpiga bunduki. Ile bunduki hakupiga askari, askari asingemkosa namna ile, usidanganye. Wala hakukuwa na usalama wa taifa, wala polisi, wala jeshi. Hivi vyombo vinatulinda toka awali. Tunaona vikija kwenye vurugu vitapiga mabomu, vinaondoka na lungu tu.
Bila shaka.
Nchi hatujawahi kupigwa bunduki sisi.
Alafu huyu mtu mbona ni mnafiki sana? Nilimsikia anasema kwamba anazungumzia gesi, kwamba hapa Tanzania gesi ni ghali. Sawa, nimemsikia vizuri.
No.
Lakini mbona hajatuambia maisha watu wa Cuba yalivyo? Atutajie bei ya nyumba Cuba katika mji mkuu Havana inafanana na bei ya nyumba iliyoko nani Dar es Salaam?
Cuba ya Dar es Salaam. Subutu.
Au bei ya vyakula vilivyoko Cuba na Dar es Salaam ni sawa sawa?
Subutu.
Mbona unataja gesi peke yake? Kwa sababu kuna nchi zingine mimi ninavyojua mimi hata Arabuni mafuta ni bei rahisi kuliko hata maji ya kunywa.
Ndio. Ndio. Muulize kwa nini amekimbia Cuba.
Mbona kakimbia?
Kwa sababu maisha ya Cuba si mchezo.
Sasa yaani usitoe kigezo.
Utalinganisha Cuba na hapa kirahisi.
Alafu baya zaidi anazungumzia gesi. Yeye alipokuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ndio yule ndugu yetu ambaye aliwekeza kiwanda cha gesi Taifa Gesi pale Kigamboni wakati wa Magufuli rais.
Ndio wakati wa Rostam. Ndio
Sasa leo anakuja kumtuhumu Samia. Samia anahusika vipi?
Samia amevikuta. Ni sawa kumlaumu Yesu kwa kitabu cha Musa.
Samia amekuta kiwanda cha Taifa Gesi kishajengwa, tena kimejengwa wakati wa mheshimiwa rais wa awamu ya 5. Leo anakuja kulaumua Samia amefanya gesi iwe ghali. Mbona mwenda zake na ya kushusha bei?
Kwa kweli Watanzania tupunguze unafiki, baadhi yetu, sio wote.
Sasa mimi nasema ni chuki, shehe, hii ni chuki.
Sasa chuki ya namna hii hatuwezi kufika.
Na kama hatutokuwa macho, tutaingia kwenye machafuko.
Haki ya Mungu.
Kwa sababu hawa ndio lengo lao ni machafuko.
Ili wamuone rais kavuruga nchi tuuane pale.
Na Mwaipopo, nikupe mfano, Somalia walifanya hivi hivi, kinachofanyika sasa hivi wanafanya kina Polepole na kina hao kina nani.
Ndio.
Wakati wa Siad Barre anatawala Somalia, Somalia ilikuwa nchi ya amani sana na ilikuwa inakwenda vizuri tu.
So doctor, nakumbuka. History iko wazi.
Wakasema wamuondoe Siad Barre madarakani kwa sababu Siad Barre yeye ni ukoo fulani ya Kisomalia ambao zile ukoo zingine hawawataki.
Ndio.
Kama leo nimemsikia mtu mmoja anasema Samia hafai kuwa rais kwa sababu ni Mzanzibari.
Sasa maneno gani ya kifedhuli hapo?
Eti haiwezekani Mzanzibari aje atawale huku bara.
Sababu kwanza ni ujinga. Hatujadili Uzanzibari, hii ni Tanzania. Hatuna mambo ya Uzanzibari wala Utanganyika, hakuna hivyo vitu vishavunjwa.
Tushaungana, tushakuwa nchi moja.
Tunayo Tanzania, nchi moja, ndugu moja.
Eti mtu anahoji eti Mzanzibari kwa nini awe rais? Hivi kweli wanajitambua kweli hawa watu?
Hawa watu wapuzi hawa.
Huoni kwamba ni chuki?
Ni chuki hizo. Na ndio maana hata Wazanzibar tulimwambia, hata Hussein Mwinyi ni Mzanzibari.
Hivyo hivyo.
Tuliwaambia kwamba acheni mambo hayo, hatuyataki.
Sawa sawa.
Na wameacha. Sasa nyinyi mkaje, oh, Mzanzibar, hatutaki hayo mambo.
Bila shaka.
Tena ndio mtatugawa kabisa. Na mimi labda nishukuru sana wallahi Bwana Kade, nasema kwa dhati ndani ya moyo.
Naam, naam, naam.
Hii nchi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina akili sana.
Na wangekuwa legelege sasa tumeingia sehemu mbaya sana.
Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi brother. Hii nchi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, idara ya usalama wa taifa ambayo ndio mdomo wa nchi,
Naam. Naam.
ni watu wenye akili nyingi sana.
Ni watu wenye maarifa sana. Na kila siku wanawaambia usimuone mtu akakwambia mimi nafanya kazi ofisi ya rais, ni mtu katika kitengo cha TIS, ni idara ya usalama. Wallahi nakuapieni, hakuna usalama wa taifa kilaza.
Wanafanya kazi kubwa sana.
Wana akili nyingi sana, wanajitahidi kuipanga nchi, sababu usalama wa taifa ndio mdomo wa nchi, ndio usalama wa hili taifa.
Bila shaka.
Polisi, jeshi la wananchi, msione watu wana manyota begani. Jeshi la wananchi, wale watu wamelelewa, wameanza kututokanisha na jeshi, anasema naomba jeshi lichukue nchi Mange Kimambi.
Naam.
Oh, container liliingia la silaha. Silaha ziliingia lini mama? Hivi unafundisha jeshi kazi? Unafundisha jeshi kazi?
Wanafundisha jeshi kazi.
Ili jeshi ni letu la wananchi, ndio maana ukutana na jeshi una relax, wanakuuliza kwa amani kabisa, wanakupa maelekezo. Madaktari wa Kigoma jeshi wanakuja kutibu. Pakitokea maafa majanga, wanakuja jeshi, walikuja pale Kariakoo kuokoa watu. Jeshi kuonesha ni jeshi letu.
Naam, naam.
Mimi nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote, mnafanya kazi kubwa, na Mungu atakulindeni na atakupeni nguvu na atakupeni umoja.
Wanafanya kazi kubwa. Na wallahi wangekuwa legelege hii nchi sasa hivi ishaharibika.
Siku nyingi imeporomoka kwa sababu wamejitahidi kutengeneza udini, umeshindikana.
Imeshindikana.
Wametengeneza ukanda, imeshindikana.
Naam.
Wametengeneza Uzanzibari na Utanganyika, imeshindikana. Sasa wamebaki vinywa wazi.
Na mimi Sheikh Mwaipopo kwanza ni msifu Samia,
Rais
Rais Samia, Mheshimiwa Dokta. Kuna ile issue ilitokea pale kuhusu bandari. Pale ndipo nilipojua Samia ni kiongozi. Mwanzoni bandari ilikuwa inaendeshwa vizuri tu. Wala mimi kwa sababu si mtaalamu wa uchumi, mambo hayo sijui sana. Watu wakapinga kwamba haiwezekani bandari iwe na mwekezaji. Lakini baada ya kuja ule mwekezaji, nimesikia mapato ya bandari mwanzo tu wa mwaka huu kufikia mwezi wa 6 yamekaribia bilioni 400 na kitu. Fedha ambayo zamani tulikuwa tupati ni matrilioni ya pesa.
Bilioni sema trilioni ni trilioni za pesa.
Fedha ambayo haijawahi kupatikana huko nyuma tulikotoka.
Itaifanya mama ameuza bandari. Wewe mama kauza nchi. Nchi inaweza kauza nchi kwa inaingia kile. Yaani mnatufai si darasa la 7.
Nchi inauzwa vipi?
Utauzaje nchi?
Nchi inauzwa vipi?
Nani aliyenunua? Kwa bei gani? Mikataba ya kuuziana iko wapi? Bandari imeuzwa, nani anaweza kanunua bandari? Acheni fitina. Hii nchi ina fursa.
Yaani
Tunafanya kazi, serikali yetu hatuingilii.
bila shaka.
Makanisani, misikitini watu wanaenda, serikali haiwaingilii. Watu wanafungua madhehebu yao, serikali haiwaingilii. Watu wamejiita mitume na manabii, serikali haiwaingilii. Watu wamejiita kwamba wana mamlaka juu ya miguu, serikali imekaa na yake tu. Sasa mnataka nini nyinyi? Hamlali? Mnataka mlale na viatu siku moja?
Ndio nikasema Mwaipopo, Somalia ilivyoharibika sasa hivi ni mwaka 40 hakuna amani.
Hamna amani.
Kusema tumuondoe yule rais kwamba tukiingia si tufanye hivi, matokeo yake nchi imeharibika mpaka leo hakuna amani.
Na wallahi sema, nasema ukweli kabisa, nataka niwaambie Watanzania na Mungu ni shahidi. Sisemi kwa kujipendekeza, hili nalisema kila siku. Siku CCM mtaiondoa kwa nguvu Tanzania, tujue ndio imekuwa uwanja wa vita.
Kwanza shekhe
Na kueleza kweli kada, mimi sikufichi. Hata kama CCM walinikwaza, hata kama CCM walinifanya hivi, lakini ni wao na mimi. Lakini naeleza ukweli. Siku CCM itaondoka madarakani, mkasema sasa tunaingoa hii nchi, ndio itakuwa uwanja wa vita. Na Mungu atusimamie.
na Mwaipopo hilo niliseme na mimi kidogo, CCM polepole nilimsikia anasema hivi katika hoja yake kwamba CCM kuna sheria ambazo zimeandikwa, zingine hazijaandikwa, ni sheria za busara. Sasa nataka watu waone tu CCM inavyofanya kazi. Rais wa kwanza Mwalimu Nyerere alikuwa yeye dini yake ni Mkristo.
Yeah.
Sawa eh? Akaja rais wa pili Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, Muislamu. Akaja rais wa awamu ya tatu Mkristo, rais wa awamu ya nne Muislamu. Akaja awamu ya tano Mkristo, rais wa awamu ya sita Muislamu. Unaona busara ya CCM?
Kubwa sana.
Angalia CCM hata viongozi wake walivyochanganyika.
Kubwa sana.
Kama atakuwa kiongozi wa dini fulani, wa chini yake anaweza kuwa dini nyingine. Hivyo hivyo wamechanganya mikoa yote.
Kitu ambacho Kenya hawana hicho.
Wala Chadema hawana.
Chadema hawana, toka alipokuwa Mbowe, kamaliza Mbowe kaja Mkatoliki na huyu wa chini yake Mkristo naye sijui Mlutheran.
Sasa nani atawaamini awape nchi kwa mfumo kama huo?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo CCM ina balance.
Kule top leader yote ya Chadema ni Wakristo.
Ni Wakristo. Sasa Muislamu gani ataanza kujiunga na Chadema?
Haiwezekani. Kafu walikuwa wamekaa top leader yote Waislamu.
Waislamu.
Mtu gani atakuwa alikuwa hapa serikali?
Kafu imekufa. Lazima ubalance. CCM wanachokifanya. Ndio maana hiyo kauli yako uliyosema ni kubwa sana.
Akiwa
Kwamba siku CCM ikiondoka madarakani, nchi haikaliki.
tumekwisha mimi naambieni.
Mimi zamani CCM nilikuwa siungi mkono shekhe. Lakini baada ya kujifunza mambo mengi nikaona hawa watu CCM kusema kweli wanayoyafanya shekhe ni watu wenye akili.
Ukatafakari na baada ya kutembea tembea. Wenye akili wana maarifa sana, Mungu amewapa vitu vingi sana.
Ukitaka kulijua hilo shekhe, pita Kariakoo leo.
Watu wamepanga biashara wakati mwingine mpaka barabarani. Serikali inawaonea huruma ni wananchi wetu na wale. Sisemi kwamba ni kitu kizuri, kwa sababu serikali bado inajenga miundombinu, masoko yanajengwa kila sehemu Sheikh.
Kwanza shehe bwana, ngoja tulizane ukweli, tusitakudanganya watu bwana. Nchi gani ya Afrika yenye maisha? Nchi gani? Hebu tusidanganye watu wa Tanzania, tuseme kweli. Nitajieni nchi ya Afrika yenye maisha zaidi ya Tanzania. Nchi gani?
Hakuna, hakuna.
Tuzungumze ukweli wa wallahi. Na kama yuko mtu kesho mimi nitakuwa live hapa, anipigie simu au hata mwa comment aseme ukisema South Africa, South Africa brother wamejenga nchi tu, lakini wananchi wako tabani meno nje.
Naam. Bila shaka.
Watanzania wote wanaokuwa South Africa zioni kuuza bange na maunga.
Bila shaka.
Jela ingia toka ingia, mauaji watu hamna, nchi haina amani.
Wallahi Sheikh Mwaipopo, hata Kenya kwa wananchi wa chini hawana maisha kama Watanzania.
Utaambia hiyo ni nchi? Kenya wanashindia sukuma wiki na kideli bwana.
Sheikh, Mtanzania wa chini anauza karanga na nyumba.
Leo Tanzania mtu ana bodaboda amejenga kwa bodaboda.
Amejenga. Kenya unaweza kufanya hivyo?
Tanzania mtu anamiliki simu ya 400,000, simu mtu anakwambia anauza mahindi na ana simu ana chache.
Sheikh Mwaipopo, ni Tanzania peke yake mtu akiwa na shilingi 100,000 anakwenda sehemu ananunua shamba. 100,000 nyingi, hata 50,000.
Ananunua au anakodishiwa shamba eti alime.
Na unalima. Unakodishiwa shamba unalima. Alafu useme bado nchi hii ni mbaya, kwa kweli hapana.
Acheni jamani hayo mambo, tusidanganye watu mabwana mkubwa.
Tusidanganyike. Nchi na fursa. Nchi na fursa, labda ni sisi wenyewe tushindwe. Sasa kuna msemo mmoja Mtume akasema kwamba kuna watu walikuwa wanasafiri kwenye jahazi.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa ile jahazi walikuwa wanasafiri, wengine wakateremka chini ya jahazi, wakasema tutoboe maji, tutoboe jahazi ili tunywe maji yaliyoko nini? Chini ya mto. Mtume akasema kwa mfano ile jahazi inazama, ndio akina Mange wanachofanya sasa.
Tuzame sisi wote.
Tuzame wote,
Tutamdhibiti tule, tumnyang'anye ile tindo ya kutubulea boti.
yani watoboe jahazi tuzame wote. Ndio wanachofanya.
Atue tutamdhibiti tu Mange Kimambi. Wallahi tutamdhibiti.
Na wallahi mwisho wa siku nchi ikichafuka wanakimbia.
Tutamdhibiti. Yeye Mange si ana kwake na wote wanaotukana na serikali wanachochea. Huyu Tundu Lissu mke wake na familia iko nje. Mange Kimambi yuko nje. Godbless Lema yuko nje. Tazama watu walikuwa hawana maana.
Naam, naam, naam.
Tazama hawa. Ndugu yangu Heche peke yake ndio mwalimu wa shule anazunguka pale kwenye vumbi Tarime. Lakini wenzake wote wako nje.
Alafu watu wanahamasisha vurugu eti nchi iharibike kweli?
Hatuwezi.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba na kuna watu shekhe wamekuwa wakipinga kuhusu mafuta haya.
Naam.
Wengine maelfu mia unaona wanakuja hapa. Jamani, mafuta haya nilisema hivi, kuna mtu mmoja jana amesema eti ni ushirikina. Na ndio maana nzima tukakualika uje hapa. Watu wengine hawajui hata maana ushirikina.
Naam.
Anasema kuwauzia watu mafuta haya ni ushirikina. Ni ushirikina. Hajui hata maana ya ushirikina. Unaona? Hiyo radio na hebu izime. Mtu hajui hata maana ya ushirikina.
Naam.
Haya mafuta mabwana, hii ni zeti zaituni. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'ani surati Nur.
Naam.
Akasema ni nuru juu ya nuru. Na mafuta haya ni tiba kwa watu wenye maradhi ya kishirikina. Huu sio ushirikina. Maradhi ya kishirikina unaweza ukawa nayo ukajidanganya ni mpango wa Mungu. Watu hatujui hata mpango wa Mungu. Mungu akupanga tuje tuteseke. Huo sio mpango wa Mungu.
Sasa Mwaipopo, haya mafuta ni dawa.
Ndio.
Mtu anasema ni ushirikina. Hivi ana akili kweli? Kwani Panadol ni dawa kama hii hapa tu?
Sasa ndio kiwango cha baadhi ya watu wenye ngozi, sio wote, baadhi tuna matatizo, na kinachoumiza Waafrika kama ulivyosema ni roho mbaya, husda.
Husuda. Kwa hiyo Mwaipopo anasaidia watu. Lakini mwisho wa siku anaweza akapata labda shilingi 2-3, mtu anaumia, hataki.
Ala.
Kweli mafuta ya zeituni ambayo Mtume ameyataja kwamba ni shifa ulinasi, Qur'ani imesema shifa ulinasi, iwe ni ushirikina kweli?
Sasa na ushirikina utafanywa hadharani namna hii kweli? Sio?
Kwanza ushirikina ni nini? Kwanza wanajua maana ushirikina? Neno ushirikina ni kumfanya asiyekuwa Mungu naye ni Mungu.
Hawajui ni Mungu. Naam.
Sasa haya mafuta tumesema ni Mungu.
Hakuna yako kufana.
Hii ni sababu tu. Kama wewe ukiumwa unameza Panado, ile ni sababu ya wewe kupona, lakini mponyeshaji Mungu.
Yes. Naam.
Kwa haya mafuta yanaponyesha, lakini kwa nguvu za nani?
Naam. Allah.
Za Mungu. Kwa sababu Mungu amesifu akasema nuru ala nuru, ameweka nuru ndani yake.
Naam. Naam.
Haya mafuta, na haya mafuta yametoka katika mlima Sinai. Yaani hakuna sehemu yote inatoka duniani kwenye ule mlima Sinai pale Misri.
Ndio. Sasa hapa kuna yale wanaitwa olive oil yanatoka Spain na Italy.
Naam.
Ukiangalia kopo lake lina wanakuambia kabisa tumechanganya na alizeti.
Sawa sawa sawa.
Sasa sio hii. Sasa watu shekhe wengi wamekuwa wanakuja hapa. Mama mmoja leo kaja hapa, Muislamu hasa kutoka kisiwa cha Pemba.
Naam.
Anasema mwanae ameolewa na wanaume watatu na inataka subira kumvumilia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kumbe mtoto ana mashetani. Mtu akilala usiku sasa anajisaidia kitandani, haja ndogo, akipata mimba, mimba inatoka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Anakuwa mtu akilala anasikia kama fuata ndoa na mwanamke au na mwanaume.
Sawa sawa.
Akipata pesa haikai, anakuwa mtu anachukiwa na watu, maumivu makali ya kichwa, miguu kwa inakufa ganzi, kiuno kinauma sana, mgongo, anasikia vitu kama vinatembea mwilini, kama vinachoma choma miguu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtoto wa kike haolewi.
Naam.
Haolewi. Lakini nachotaka kusema kwamba wengi wanashindwa. Tunaposema haya sisi hatuhitaji tu mradi upige simu kwa jazba.
Sawa sawa.
Kaa utafakari. Kama unaona unaweza kufuata tiba yetu, fanya hivi. Haya mafuta chupa hii ni shilingi 20,000.
Naam.
Nipigie simu niambie shehe na tatizo kadha kadha kadha. Mimi kama tabibu, mimi siuzi mafuta. Hii sio biashara, hii ni huduma.
Ni huduma bila shaka.
Nitakueleza shehe tatizo lako, tumia chupa mbili, chupa tatu, chupa moja.
Naam.
Sasa watu wengine imekosa kama vile kero. Mtu anakurupuka tu, shani nene nene nene. Ngoja nijiandae. Unatibiwa unasema ngoja ujiandae.
Shehe, kwenye matibabu hakuna kujiandaa shehe.
Hakuna kujiandaa. Kwa hiyo mimi napatikana Magomeni.
Unaumwa.
Mimi napatikana Magomeni Kagera. Magomeni Kagera, ukishuka petrol station ya Oilcom.
Naam.
Pale petrol station ya Oilcom nipigie simu nije nikuchukue. Na naomba kama hujajiandaa usijipe kero ya kunitafuta, na hapana. Nimesema chupa hii ni shilingi 20,000. Dua tunafanya bure, hakuna anayelipa.
Bila shaka.
Na kama uko nje ya nchi tunakutumia kwa DHL. Lakini kutuma kwa DHL ni ghali, lazima ukubali. Hilo naweka wazi kabisa, mtu asifikie kutuma DHL tutakata sisi hela. Sababu watu hapo yani kiujanja ujanja ujanja ujanja. Mtu anaweza kuambia dola 100, dola 100 hapa kama Marekani, wakati ameenda kwa visa yenyewe hata dola 100 haifiki.
Naam, naam.
Inazidi. Sasa unaweza kumshanga. Tanzania watu wa mikoani, naomba mnisikize kwa makini, tunawatumia kwa njia ya mabasi. Kwa yale maswali kwamba tutayapataje huku, naomba hilo swali hebu tafadhali liondoe. Hilo swali mimi binafsi silipendi. Liondoe tu. Utapata, nishakwambia tutakutumia kwa njia ya basi. Chupa hii moja ni shilingi 20,000. Utatuma pesa, tutakutumia. Jamani, mmenielewa vizuri eh? Kama uko Dar es Salaam njoo, kama uko mikoani tutakutumia. Namba yangu ya simu ndio iko kwenye WhatsApp yako hapo kwenye simu yako. Hiyo namba mtu wa nje tumia WhatsApp muda wowote, ndani ya nchi usipige kwa WhatsApp. Shekada, hebu nakuomba umalizie kidogo dakika moja, alafu tuombee dua inshallah, na hii dua iwe kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Naam. Naam.
Mungu avipe nguvu, maarifa, hekima na busara.
Naam.
Na anayetaka kusubutu atakumbana na moto wa dua ambao ni kisomo cha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na dua hii kwa ajili ya kila mgonjwa na mwenye shida na mwenye dhiki.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu amshike mkono ili aweze kuvuka mitihani ya maradhi na matatizo.
Naam. Kwanza niseme kabla sijaingia kwenye dua, haya mafuta ni zaidi ya mafuta kwa sababu kuna visomo maalum vimefanyiwa ndani yake.
Ndio. Ndio.
Kuna visomo vya kubatilisha uchawi, yani sihiri.
Ndio. Naam.
Lakini kadhalika kuna visomo vya kuondosha yale majini mahaba.
Naam. Ndio.
Kwamba mtu kama atajitumia kwa kujipaka ndani ya siku 7, wallahi kama anaota ndoto zile za ambazo hazieleweki ataona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo ni visomo vikubwa vimefanyika. Kwa hiyo ni hii kama alivyosema Sheikh Mwaipopo ni huduma, ni tiba mbadala, ni jambo kubwa sana hili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, si tu kwamba ni mafuta ya kawaida, ni mafuta ambayo yamefanywa visomo na mashehe. Na mimi ni nakuja kwa Sheikh Mwaipopo, tunafanya dua nzito sana. Tunafanya dua, tunasomea mafuta wakati mwingine siku 3 mfululizo. Tunafanya visomo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana hili. Lakini la mwisho kama alivyosema ndugu yangu Mwaipopo hapa, tusome dua kwa ajili ya nchi yetu.
Naam.
Maana nchi hii hatuna nchi nyingine. Ikiharibika hii hakuna sehemu pa. Si mimi sina passport mpaka sasa hivi.
Mimi ninao lakini sina pa kwenda, siwezi kuwa mkimbizi kwenye nchi yangu.
Sina pa kwenda. Sasa hawa wanataka kutuharibia nchi hii.
Naam.
Wallahi kila Mtanzania lazima asimame, awe mkali.
Ni kweli.
Aseme hapana, bora nusu shari kuliko shari kamili. Hicho ambacho nakiona ni shari nchi hii ni bora mara 100 kuliko fujo.
Ni kweli. Mimi unite chawa sawa, unite kunguni sawa, unite kiroboto is good. Lakini mimi nachosema ni haki. Hata dini yangu imeniruhusu kutii mamlaka na wenye mamlaka. Ndivyo Mwenyezi Mungu ametaka hivyo.
Bila shaka.
Mungu angetaka kukufanya wewe kuwa rais ungekuwa, niwe mimi ningekuwa, awe huyu angekuwa, yoyote awe Kingwendu rais wa nchi angekuwa rais Kingwendu.
Bila shaka.
Lakini Allah amesema Samia Suluhu awe rais, mkuu wa majeshi awe Nkunda, mkurugenzi wa usalama awe huyu, mkuu wa polisi awe huyu, mkuu wa majeshi awe huyu. Mungu ndio amesema, sio mimi wala Rais Samia kataka.
Na shekhe, hata Mtume anasema riziki aliyokadiria Mungu ndio hiyo hiyo, haiwezi kuongezeka wala kupungua.
Allahumma salli.
Kwa hiyo msiwe na husuda. Au ukimwona binadamu mwenzako kapata, ndugu yangu, Tuache chuki.
Hata Tundu Lissu kukaa jela ni kadari ya Mungu.
Ni kadari ya Mungu hiyo.
Na inawezekana ungekuwa nje ungepata matatizo makubwa kuliko ya jela.
Hivyo hivyo.
Kwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kukaa jela.
Kukaa kwake ndani pia ni kadari.
Tunasema kiimani, si hatuna chuki na mtu bwana.
Hivyo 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 hivyo.
Na Chadema kukosa urais, kukosa wabunge ni Mungu alikadiria mkose. Inawezekana mngegia bungeni mngeleta matatizo mabaya kuliko kukaa nje.
Hivyo hivyo.
Ni bora mkae nje.
Kabila shaka.
Hivyo hivyo, yaani ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usipotaka hivyo ndio hivyo hivyo.
Sasa mimi nataka nifanye dua leo hapa.
Na
Na dua hii ni dua nafanya, nitasoma Alam Tara 7 bila bismillah.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Kwa maana kwamba hii nchi ni ya kwetu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tunamwambia Mungu kwamba sisi kwa nchi uliyotupa, maana Mungu ametupa nchi sisi wote watu milioni 60. Katupa sisi sote kwa Tanzania na wageni walioko hapa hata kama sio Tanzania, kwamba sisi maisha tuliyokuwa nayo sisi tumeridhika kwanza. Sisi tumeridhia. Yaani bora amani ambayo tunayo sisi, lakini tunaishi kwa amani.
Sana sana.
Mtanzania anaamshwa na mkojo kwenda nje kukojoa usiku, sio risasi wala bunduki.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa hilo pia si jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Sana sana.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunafanya dua kwa kila atakayefanya uadui. Alam Tara hizi Sheikh Mwaipopo bismillah usisome.
Naam.
Nasoma Alam Tara 7 bila bismillah. Na hizi namkabidhi Mungu nchi hii na wale wanaotufanyia fitina.
Naam.
Huyo Polepole na magenge yake yote ambayo anafanya fitina, Mungu awape kazi nyingine. Maana kazi hiyo washafeli.
Amefeli.
Hawatafanikiwa kwa Tanzania tulivyo. Hawatafanikiwa.
Hatumsomei mtu.
Hatumsomei mtu. Tunamkabidhi Mungu tu.
Mungu atashughulika na adui wa nchi.
Anayefanyia nchi uadui. Hatumlengi mtu. Tunasoma Alam Tara 7 bila bismillah. Inshallah wale ambao wanataka kuvuruga nchi hii, inshallah Mungu awape kazi ya kufanya nao.
Atashughulika nao. Sadakta Sheikh.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Aya hii Mungu anazungumzia tukio ambalo Mungu alilinda Al-Kaaba ili iendelee kuwa na amani. Akawaangamiza watu wa jeshi la tembo, akawarushia mawe kutoka motoni, akawaangamiza, akawajalia sasa na majani yaliyotafunwa na mnyama akayatema. Ndio tafsiri ya sura hii. Kwa hiyo sura hii tumeisoma kwa makusudi kwamba iwe ni kinga kwetu na kwa nchi yetu na kwa rais yetu na kwa viongozi wetu wa nchi hii, vyombo vya usalama, majeshi, usalama wa taifa, polisi, wa Tanzania wote, wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, dua hii iwaendee wote inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunawaweka viongozi wetu mikononi mwako ya Rabbil alamin.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunamweka rais wetu mikononi mwako ya Rabbil alamin.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunamweka makamu wa rais mikononi mwako ya Rabbil alamin. Tunamweka waziri mkuu mikononi mwako ya Rabbil alamin. Tunaweka mawaziri wote mikononi mwako ya Rabbil alamin. Tunaweka viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya mikono yako ya Rabbil alamin. Polisi, majeshi, kila aina ya vyombo vya ulinzi tunavyovijua sisi na tusivyovijua ya Rabbil alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kutupa amani nchi ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba endelee kutupigania ya Rabbil alamin. Kila anayetufanyia ubaya na kukusudia ubaya ya Rabbil alamin, ikiwa yuko mbali au yuko ndani ya nchi, Mwenyezi Mungu mrejeshee ubaya huo ya Rabbil Alamina. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zako ya Rabbil Alamina, na kwa baraka za watu wadogo ambao hawawezi kukimbia ya Rabbil Alamina, kwa baraka za wazee ya Rabbil Alamina ambao ni wanyonge ya Rabbil Alamina, kwa baraka za wagonjwa walio katika nchi ya Rabbil Alamina, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na kwa utukufu wako uendelee kutupa amani ya nchi ya Rabbil Alamina. Ya Rabbi utupiganie ya Rabbil Alamina kwa uwezo wako ya Rabbil Alamina, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Naam.